Baada ya kusubiriwa kwa muda kidogo kuhusiana na draw ya kimataifa, hatimaye draw imeweza kuchezwa na timu zetu ambazo zinawakilisha kimataifa. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba kunako kombe la shirikisho barani Afrika, wamekwisha kufahamu wapinzani wao, lakini pia kwa upande wa Young Africans imekwisha kujulikana wapinzani wao ni wapi. Tuanzie kwa wekundu wa Msimbazi. Simba kwa upande wao mitanange ambayo wataenda kukutana nayo ni aina gani za timu ambazo wanaenda kukutana nayo kwa upande wa Msimbazi. Wekundu wa Msimbazi Simba, timu ya kwanza ambayo wanaenda kukutana nayo ni CS Sfaxien, ni bingwa mara tatu wa kombe la shirikisho na wamefika nusu fainali mara mbili CAF Champions League. Lakini wapinzani wa pili ni CS Constantine, ni bingwa mara mbili wa ligi ya Algeria, wamefika robo fainali mara moja CAF Champions League. Lakini washindani watatu wanafahamika kama Bravos, ni mara ya kwanza kwa upande wao kushiriki michuano ya kimataifa. Hawa ndo wapinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya makundi kuitafuta hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nini hasa wataenda kukifanya Msimbazi kutokana na aina hii ya wapinzani ambao wameweza kukutana nao? Ni swala la kwenda kusubiri na tarehe zimekwisha kutoka kuhusiana na ratiba ambazo wataenda kukutana na hivi vilabu mbalimbali kama hivi ambavyo nimevitaja. Simba watakutana na Bravos. Simba wataanzia nyumbani tarehe 28 mwezi wa 11, lakini tarehe 8 mwezi wa 12 watakutana na CS Constantine. Tarehe 15 mwezi wa 12 watakutana na CS Sfaxien. Tarehe 5 mwezi wa kwanza watakutana na CS Sfaxien wakiwa ugenini, na tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025 watakutana na Bravos do Maquis, Simba wakiwa ugenini, na Simba watamalizia wakiwa nyumbani dhidi ya CS Constantine tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025. Mambo ndo yako hivi, ratiba na timu ambazo Simba watakutana nazo hatua za makundi ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba atatoboa kutokana na takwimu ambazo zipo kuhusiana na hivi vilabu vitatu ambavyo ataenda kukutana navyo. Tujuze maoni yako, na kubwa usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.